Naam, Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri kabisa matakatifu ya Mungu. Naam, wapendwa katika Bwana, kwa majina yangu naitwa Brian Frenki, niwakaribishe katika chaneli yetu hii ya Trust the Gospel, iamini Injili wakati umekwisha. Amina, iamini Injili wakati umekwisha. Na leo hii tutajifunza somo zuri ambalo linasema viwango vya imani wakati huu wa mwisho. Viwango vya imani wakati huu wa mwisho. Hizi nyakati ni nyakati za mwisho wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo kiwango chako cha imani ndicho kitakachokupeleka mbinguni. Amina. Na kiwango unavyotazama imani yako ilivyo, si kama unavyodhani. Amina. Si kama unavyodhani. Na kumwendea Mungu kunahitaji imani, na hiyo imani ndio tiketi pekee ya kupeleka mbinguni. Amina. Tiketi pekee ya kupeleka mbinguni. Na imani katika Ibrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amina. Kwamba jambo ulione lakini unalitarajia. Kwa hiyo ndio imani. Kumbe kuingia mbinguni inahitaji imani ya namna hiyo, kumwamini Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka, unakwenda mbinguni kwa namna hiyo. Amina. Na si kwa mdomo tu, bali kwa kuamini, wapendwa katika Bwana. Likae ni tumaini lako siku zote za maisha yako. Unakaa unaamini. Kumbuka unyakuo unapokuja ni dakika moja, kwa utakukuta katika hali gani? Hivyo ndio utajua wewe mpendwa katika Bwana. Jichunguze utaelewa. Amina. Basi tutasoma viwango vya imani vya watu hawa kadhaa. Yesu Kristo katika Luka 18 mstari wa kwanza ukienda mpaka wa 8 pale alielezea historia kisa cha yule mama mjane na yule kadhi dhalimu. Akasema ombeni, yawapasa kumwomba Mungu kila wakati. Amina. Tumuombe nini? Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu akae kwetu kila wakati. Huyo Roho Mtakatifu ndio atakayetufundisha kweli yote, ndio atakayetueleza katika kweli yote. Hatutaenda katika dhambi tukiwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu tunakuwa tuko empty. Amina. Tunakuwa tuko empty. Imani yetu pia inakufa bila Roho Mtakatifu. Amina. Basi mstari ule wa 8 anakuja anasema kwamba je, mwana wa Adamu atakavyokuja ataikuta hiyo imani? Imani ya namna gani? Imani ya kumkiri Yesu Kristo itabaki imesimama hivyo hivyo. Imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu makubwa, na Mungu anaweza kutuokoa kutoka, na Mungu ametufutia dhambi, na Mungu ametuondolea magumu, na Mungu ametusafisha dhambi zetu, ametusafisha maovu yetu, ametusafisha uchawi wetu, ametusafisha hadaa zetu, ametusafisha viburi vyetu, ametusafisha majivuno yetu, ameondoa haya, ametoa ile aibu yote ambayo ilikuwepo, ameidharau aibu. Unaamini hivyo? Ukiwa unaamini hivyo, mpendwa katika Bwana, mbingu ya kwako, mbingu umeirithi. Amina. Basi mpendwa katika Bwana, twende tuviangalie visa hivi viwili. Kisa cha kwanza hichi kinamhusu akida na kisa cha pili kinamhusu yule mama Mkananayo. Amina. Katika Luka 7 ukianzia mstari wa pili pale ukisoma utaona pale kuna mtu ni akida. Akida alikuwa na mtumwa wake ambaye alikuwa anaumwa. Yule akida akawatuma wazee waende kumwambia Yesu, waende kumuita Yesu aje amponye. Amesikia habari zake, amesikia ajabu zake, na alikuwa anampenda sana mtumwa wake. Ikabidi atume watu. Kutuma wale watu wakafika akamwambia Yesu. Yesu inaonyesha alisita. Ndio maana wakaja wakamueleza kumshawishi Yesu, akamwambia tazama, mtu huyu ametujengea hekalu, ametujengea sinagogi. Mtu huyu anaipenda taifa letu. Yesu baada ya kusikia vile akasema ngoja niende nikamwangalia huyu mtu. Alipokuwa anakaribia kufika yule mtu akatuma watu wengine pia. Akatuma watu wengine pia kwake waje kabla hajafika kwa Yesu, akamwambia Bwana, hustahili kuingia katika nyumba yangu. Tazama, mimi ni askari na nikiwaambia watu wangu, nikiwaambia watu walio chini yangu nenda, huenda. Nikiwaambia njoo, huja. Amen. Hata watu wangu nikiwaambia fanya, hufanya. Kila jambo ambalo naambia afanya. Akaambia Bwana, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Amen. Sema neno tu na mtumwa wangu apone. Yesu alistaajabu, anasema akastaajabu imani ile. Alistaajabu imani ya mtu yule. Akasema hakika sijapata kuona imani kubwa katika Israeli kama hii. Hata katika Israeli yote hakuna imani kubwa kama ya mtu huyu. Kwa sababu huyu mtu ameshaelewa kwamba mimi Mungu ninaweza kufanya mambo ajabu, kama ninaweza kutoa mtu kuzimu, yani mtu ambaye amekufa akaamshwa akapata uhai, kidonda ambacho kilikuwa kimeoza kikapata nyama, vitu ambavyo vilikuwa dhaifu vikapata nguvu. Kwa hivyo hata nikiwa mbali, amejua kabisa mimi Mungu hata nikiwa mbali. Hiyo imani ndio Mungu ambayo alikuwa anaitaka, ndio imani ambayo alimwambia hata Tomaso kwamba Tomaso, heri yule mtu asiyeona na akaamini. Amina. Kwa sababu ndio maana huo ndio utimilifu wa imani, ndio inamaanisha kwamba mtu huyo ana imani. Amina. Huyo akida hakutaka Yesu afike mahali pake ndio aweke mkono, bali aliamini kwa neno tu, kwa sababu kinachopona si mkono, bali ni neno ambalo linatoka ndani ya huyu mtu ndio linaweza kuponya. Kwa hiyo hata likitoka umbali wa kilomita ngapi, litakuja litamponya mtu wangu na ataamka. Mungu akamwambia na ikae kama hivyo hivyo ilivyokuwa. Akageukia wale makutano. Alipogeukia makutano, alipoambia neno lile, akamwambia hakika nawaambieni. Ukisoma ile Mathayo 8 anasema hakika nawaambieni, hakika nawaambieni, hawa watu watatoka magharibi na mashariki, watakuja, wataketi katika viti pamoja na Isaka, Ibrahim na Yakobo. Lakini wana wateule, wana wa ufalme watakatiliwa mbali, watatupwa gizani. Huko ndiko utakuwa kilio na kusaga meno. Kwa nini aliwaambia kwamba wataketi pamoja na Isaka na Yakobo? Aliwaambia hivyo kwa sababu gani? Anasema Isaka aliahidiwa kuwa atakuwa baba wa mataifa mengi. Amin. Ndivyo hao watu walikuja wakaisikia hiyo neema, wakakubali, wakaokoka. Amin.
Kwa hiyo mpendwa katika imani, nyakati ya mwisho inakutaka wewe kiri na kuamini. Amina. Ukienda pia ukisoma hata katika ile Mathayo 15, ukisoma kuanzia mstari wa 21 pale, kuna kisa kingine cha mama Mkananayo. Yule mama Mkananayo alimwendea Yesu, alikuwa na shida, akamfuata Yesu. Yesu wakati anapita kipindi za wakati Yesu Kristo anapita katika pande za Tiro na Sidoni, akamfuata akamwambia, Bwana nisaidie, mtoto wangu amepagaa sana na pepo. Alivyoongea neno lile, Yesu akamjibu. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana hebu msaidie, mbona huyu anatupigia kelele, anatutesa, hizi kelele amezidi kutuongea sana, anaongea sana. Tazama anafanana na yule mama ambaye alikuwa anamuomba kazi dhalimu. Alikuwa anaomba mara kwa mara. Usichoke mpendwa katika Bwana, muombe Roho Mtakatifu, Mungu atakupatia. Akaa anaomba yule mama, anaomba, anaomba, analia, analia. Maana yake mwisho wa siku Yesu akamwambia, sikutuma kwa ajili ya watu wengine, bali nilituma kwa ajili ya kondoo waliopotea, wana wa nyumba ya Israeli pekee ndio niliyotuma. Yule mama akaja akamsujudia, akasema na siwezi kutoa chakula cha watoto. Yule mama alivyomsujudia akamwambia, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, nateseka, nisaidie, nakuhitaji Mungu, siwezi kuponywa na mtu mwingine, bali wewe pekee ndio ninayekuona. Nimesikia ajabu zako, nimesikia nguvu zako, nahitaji uniponye wewe. Nimeona, nahitaji nisikie, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo alipata imani kwa kusikia nguvu na uwezo wa Mungu, ndivyo akaenda kumwendea. Akafika yule mama, yule Yesu Kristo akamwambia kwamba akamwambia siwezi kutoa chakula cha watoto nikawapatia mbwa. Yule mama akatazama, aliposikia neno lile akasema hii ndio fursa. Imani yake ni kubwa, ndio anaamini. Akasema Bwana, najua hata mbwa nao hula makombo angukayo mezani pa bwana yao, mezani pa bwana zao. Makombo yanapoanguka pale mbwa anakula na kushiba. Na mimi nahitaji uniponye mtoto wangu, nahitaji nile hayo makombo. Nipo tayari, mimi ndio ni mbwa, nipe hayo makombo nile nishibe. Nataka kushiba, nataka kuendelea kuishi, nataka niurithi uzima wa milele. Mungu nakuhitaji uje kwangu, nishie Roho Mtakatifu aingie kwangu, nataka kuurithi ufalme uzima wa milele. Amin. Yule mama tazama, Yesu akamwambia hakika, akasema mama, imani yako ni kubwa. Mama, imani yako ni kubwa. Nenda kama utakavyo, kama ulivyolitaka liwe hivyo hivyo, kwa sababu imani yako ni kubwa. Umeshajua namna gani, trick gani ambayo iko katika imani. Ni kweli tu kwamba unaongea kweli ndani ya moyo wako. Anasema hivi, yeye ni mwaminifu, tutakapokiri, amina, kwamba sisi ni wadhambi, tutakapoungama na kukiri kwamba sisi ni wadhambi, anasema yeye ni mwaminifu na haki, atatusamehe. Yule mama kwa kitendo kile cha kukiri tu kwamba ni kweli mimi nipo hivi, lakini hata mimi nataka kushiba. Mimi ni kweli ni mdhambi, lakini Mungu anataka niurithi uzima wa milele. Mimi ni kweli Mungu ni mwasherati, lakini nataka niurithi uzima wa milele. Mimi Mungu ni kweli ni mgomvi, nina hadaa, ni mchonganishi, ni msengenyaji, ni mwenye viburi, ni mwenye kujivuna, ni mwenye mambo mabaya, ni mwenye mambo machafu, lakini Mungu nakuhitaji niingie katika ufalme wa mbinguni. Mtu huyo anaonesha kwamba anaamini kwamba haya mambo anayaacha na anamlisi Mungu. Ndio ameona ndio njia pekee. Anasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Amen. Basi mpendwa katika Bwana, natumaini video hii ilikuwa baraka kwako. Mpendwa katika Bwana, jua tu ni nyakati za mwisho ambazo zimefika, na hizi nyakati za mwisho hazitakuwa na muda wa kusubiri mwanadamu yoyote, bali ni yule ambaye pekee atakuwa yuko tayari, ni yule pekee ambaye atakuwa ni mwana wa nuruni, ni yule pekee ambaye atakuwa ni mwana wa mchana, ndiye atakayeingia katika huu uzima wa milele na kuurithi ufalme wa mbinguni. Amina. Basi natumaini video hii ilikuwa baraka kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama hujasubscribe unaweza ukasubscribe ili uweze kupata video hizi mara kwa mara pindi tunapo upload. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom.